Yani haujui nani. Yani kwa mfano wale watu wa kubetibeti, mbet, wakiweka kipengele mtu atabiri kikosi, watu wengi watakuwa wanaliwa hela baba. Sababu huwezi hapa mechi simeisha hii. Nikikwambia ataja lineup ijayo, utaanza sijui na huyu na yule, afu anakuja Mwalimu Fadlu anaanza na watu wengine kabisa. Ili uweze kushindana katika ligi ngumu kama hii ya Tanzania, lazima uwe na wachezaji wenye uwezo wa kufanana. Na hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kinatulostisha kidogo hapo nyuma. Kulikuwa kuna madaraja mawili, kuna top guys, alafu wakitoka wale top guys hakuna mwingine ambaye anakuja kufanya backup hapo. Kwa hiyo mtu akiumia, mtu akikosekana, au siku hiyo akienda perform, hakuna mtu anakuja kumbackup. Lakini Simba hii nadhani ni Kamara na Shema ndo ambao wamekuwa panga pangua kila siku hapo, lakini wengine wote ameingia huyu ametoka huyu. Na ili uweze kushindana katika ligi lazima uwe na wachezaji wa aina hiyo, huyu kacheza, huyu kapumzika, kwa sababu ile sio tu mtu anapumzika kama ni kiwango kibaya, lakini anapata nafasi ya kupumzika, kurefresh mechi inayokuja akianza anaanza na nguvu kubwa. Kwa mfano kama Valentin Nouma, mechi na Mashujaa alianzia bench, baadaye akaja akaingia akauwasha sana. Maana yake ni kwamba bado alikuwa na energy. Mechi ya leo mwalimu kampa nafasi. Kwa hiyo tumeiona ile energy yake. Mechi inayokuja nani anajua anaweza akaanza Shaba ambaye atakuwa amepumzika. Na kitu kimoja sasa, mfano mwaka mmoja nyuma huko miwili tulikuwa tunasikia kelele sana za Kapombe mzee, Shabalala mzee, si nani mzee, nakumbuka eh? Na wewe uliwahi kusema mchezaji wa Simba mzee?
Sikuwahi kusema.
Hujawahi kusema?
Niliwahi kuuliza.
Niliwahi kusema kufanya rotation.
Uliwahi kuuliza?
Kuuliza.
Sasa kwa nini walikuwa wanaonekana wazee? Kwa sababu walikuwa wana overused, wanatumika sana. Sasa hivi Kapombe anaweza akacheza, akapumzika, akaingia Kijiri, akapumzika, akaingia Duchu. Kwa hiyo energy inakuwa restored. Kwa hiyo Simba kusema kweli tunazidi kujipata na timu inazidi kuimarika mdogo mdogo.
Charles Ahoua ana goli 5 mpaka sasa hivi na assist 4. Unazungumziaje
Goli 5 assist 4. Nadhani ndo mchezaji mwenye takwimu nzuri kuliko mchezaji yoyote katika ligi ya Tanzania. Kwa ufupi ni kwamba amehusika na mabao 9 mpaka muda huu tukiwa na mechi 8.
9.
8 9.
Mechi 10.
Mechi 10 eh? Mechi 10 eh. Amehusika na mabao. Maana yake ni kwamba kwenye kila mechi ana impact yake. Jean Charles Ahoua, kuna mechi moja ya kucheza.
Kuna mechi moja hajacheza.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anaweza asikuvutie sana. Inategemea wewe kwenye mpira unapenda kitu gani. Kuna watu wanapenda chenga kwenye mpira, kuna watu wanapenda vitu vingi kwenye mpira, na kuna watu wanapenda direct football. Inategemea wewe unapenda kitu gani. Kwa sisi tunaopenda direct football, Jean Charles Ahoua anatukosha vibaya mno, kwa sababu yeye akipata mali straight anamfuata mpinzani, anakwenda kwenye lango la mpinzani, na ndio maana unamuona ana takwimu nzuri, kwa sababu anacheza kwenye eneo hatari la mpinzani. Ametoa assist 4 na amefunga magoli 5 na amechukua tuzo 3 za mchezaji bora wa mechi. Maana yake ni kwamba anafanya kazi yake ipasavyo. Kwa sisi ni mchezaji ambaye kusema kweli anatutimizia majukumu yetu ipasavyo, na ni mchezaji ambaye anaifanya Simba Sports Club inazidi kung'aa siku hadi siku.
Ahmed, baada ya mchezo wa leo ni Tumalize.
Tumalize eh? Kamanda kachoka.
Baada ya mchezo wa leo kuna FIFA break na mkirudi uwanjani tena ni kombe la shirikisho.
Kabla ya FIFA break kuna swali moja la mwisho tumalizie kwenye mechi ya leo. Hakuna mtu wa kumuulizia ulizia hapo tukamdadavua.
Atafute mmoja wa kumdadavua.
Mimi nikurudishe tu nyuma, nataka kumzungumzia Mukwala.
Nirudishe nyuma. Yes, Steven SM Mukwala.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwatambulisha kwa mbwembwe na kwa hype kubwa, na goli lake la kwanza la ligi anafunga katika staili kama ile ambayo ulimtambulisha nayo.
Yeah.
Ulijisikiaje?
Ile ya pili lile.
Ila pili kwenye ligi.
Goli la kwanza alifunga hapa KMC.
La pili.
Kwanza sisi washambuliaji wetu wote wana magoli. Hili ni jambo la kufurahia sana. Kuna timu ina washambuliaji, yani mshambuliaji kama mtunza vifaa, hana goli hata moja.
Timu gani?
Iko timu moja. Hana goli hata moja baba. Wapo washambuliaji wa hivyo wamekaukiwa.
Ni nyuma au sio? Nyuma au sio nyuma?
Tusitaje majina.
Ukame mkubwa.
Ukame umetawala kama wa Sudan Kusini. Umeona bana. Simba Sports Club, Ateba na mabao 2, Mukwala na magoli 2, Jean Charles Ahoua ana mabao 5, Mohamed Hussein Shabalala ana goli 1, Che Malone ana goli 2, Awesu Awesu na magoli mangapi?
Mawili. Awesu
Mawili?
matatu.
Matatu eh? Dada unajua kuhesabu. Unafanya kazi bodi ya ligi nini? Umeona bana eh?
Sasa Kibu hana goli, ana goli kwenye michuano ya CAF.
Kimataifa.
Ukiona mtu anafunga kwenye michuano ya CAF sio jambo dogo baba.
Si mchezo.
Amefanya kazi kubwa huyo.
Na Barua ana goli.
Na Balua ana goli. Ana magoli mangapi?
Mawili matatu.
Ana magoli kama mawili.
Ana magoli mawili eh? Vizuri. Kapombe tumeshamhesabia.
Kapombe na goli moja
Kwa hiyo sisi washambuliaji wetu wote wanafunga. Steven Desse Mukwala kwa mfano leo mechi imeisha hajafunga hata bao moja. Kwa mtu ambaye anaangalia football kwa mrengo mdogo anaweza akasema Desse Mukwala hakuna kazi ambayo amefanya. Yaani kwenye mabao manne mshambuliaji anashindwaje kupata hata bao moja? Lakini kiuhalisia namna ambavyo timu inatengenezwa na Mwalimu Fadlu, mshambuliaji ambaye anasimama mbele peke yake yule kuna kazi maalum anayoifanya. Alafu huu mstari wa watu wanne unaokuja kwa maana namba 10, namba 8, namba 7 na namba 11 ndio ambao wakiwa wanakuja hivi sasa wanalifesi goli na wanafunga. Ndio maana unamuona Shaba amefunga kwa sababu kwenye kushambulia anaongezeka kwenye ule mstari wa watu wanne anakwenda kushambulia. Ndio maana unamuona Kapombe ana goli, ndio maana unamuona Jean Charles Ahoua ana magoli, na ndio maana unamuona Shabalala na Shema, sababu wale wanapokuja hivi na mpira, wanapokuja kushambulia tayari wanamkuta mshambuliaji ambaye ni Desse Mukwala ama Ateba ameshafanya kazi yake ya kiufundi. Kwa mfano kama leo alikuwa na kazi maalum ya kuhakikisha kwamba Ismail Gambo na yule mwenzie hawafanyi maajabu pale. Kwa hiyo anapokuja, tazama alivyoingia na mpira nani huyu Balua. Wakati Balua anakuja na mpira, wale mabeki wa KMC walikuwa wako katika dilema, wamfate Balua ama wabaki na Jean, wabaki na Steven Desse Mukwala. Hiyo ndio kazi yake. Sasa hiyo ni modern football.
Kuvuruga mabeki.
Hiyo ni modern football. Hiyo ni football ya mbali mno. Kwa hiyo sasa wanakuwa hawajui wafanye kitu gani. Wakati wanataka kumfuata Balua wanakumbuka Desse Mukwala yuko hapa. Wanabaki na Desse Mukwala. Jean Balua anafunga, mnyama anaandika goli la tatu.
Anafunga.
Kwa hiyo ndio kazi ya Desse Mukwala. Na wanasimba ni muhimu tukatambua kila mchezaji ana role yake. Kuna kazi ambayo sisi tunataka mchezaji afanye. Kwa mfano, sasa hivi kuna mjadala mkubwa kwamba Kibu Dennis hajafunga mwaka mzima. It's fine, hajafunga mwaka mzima. Sisi Simba mbona hatumdai hilo goli? Ushamuona mwana Simba gani anamdai Kibu Dennis kufunga goli? Kibu Dennis kazi yake ya msingi sio kufunga goli. Kazi yake ya msingi Kibu Dennis ni kuhakikisha kwamba analegeza nati za wapinzani wetu kule mbele, wanakuja wanafunga. Ndio kazi ya msingi ya Kibu. Na ndio maana unaona kila mechi anapangwa kwa sababu kazi yake anafanya ipasavyo. Ingekuwa tunamhukumu, yani benchi la ufundi linamhukumu Kibu Dennis kwa kutofunga mabao, Kibu Dennis asingecheza. Lakini Kibu ni panga pangua ndani ya Simba kwa sababu majukumu yake ya msingi anayafanya kwa 100%. Kwa mfano mechi ya dabi, kama kila kitu kingekuwa kimekwenda sawa sawa, maanake Kibu Dennis kazi yake alotumwa aliifanya kwa 100% ya kutengeneza penalty 3 ndani ya mchezo ule. Hiyo ndio kazi ya Kibu Dennis Prosper.
ambazo hamkupewa.
Atukupewa baba.
Tumenyimwa.
Afu Ahmed, siku ile uliondokaje siku ile?
Uwanjani Niliokimbia.
Alitukimbia.
Ulitukimbia. Kwa nini?
Alikimbia.
Nilikuwa siko sawa, nikasema acha.
Sasa moja moja tu
Tumelinda gari imekuja kukutwa na security.
Wakati nakuja nikampa mtu funguo, na hii ni mbinu yangu natumia.
mpya, mbinu mpya.
Gari linachukuliwa na mtu mwingine.
Nikampa mtu nikamwambia nenda kachukue.
Mdogo wako yule.
Ni mlinzi baba. Na hapa ipo.
Tembea na boti.
Hapa
Na hapa
Yani mngemfuata angefyatua mtu. Kwa bana nenda kachukue gari, afu mimi nikapanda gari la timu. Nikaondoka zangu mpaka twalipo pale, basi kasimama na mimi gari langu kasimama nyuma, nikapanda nikaondoka.
ametufundisha.
na
Panzu lini lakini?
Siku nyingine tutakufuata huko huko.
Mtanifuata wapi?
Huko.
lini?
Eti kaka.
Kuna wakati mwingine unakuwa hauko sawa kuzungumza.
Haitokei tena.
Unajua yule mzee wangu
Lakini mashine inakwama vipi?
Inategemea na umeme.